Sisi kama kwa mfano mwingine ni kama makatapila yale ambayo hupita kusafisha njia na akatengeneza njia. Njia ikishakuwa tayari, tunaambiwa hata kupita, tukipita tutaharibu. Leo hii wazee wengi wanaume wametelekezwa katika maeneo mbalimbali.
Eneo hili ambalo tupo ndio eneo ambayo mlikuja mkaomba tukaridhia. Tulikaa kwenye serikali ya kijiji, tulikaa kwenye mkutano mkuu. Kwa kweli wakawa na muitikio kwamba hili jambo ni la muhimu, kwa sababu umuhimu wake ni kwamba hakuna mtu ambaye hatafika uzeeni. Na jinsi walipoleta kilio kwamba ni chombo ambayo itakuwa ni mapumziko kwa wazee wote wa Tanzania, tukaona ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo hatujajadili muda mrefu, tukaamua kutoa hiyo eneo ya eka 10 kwa malengo kabisa ya kwamba wazee wapate sehemu yao na wao wa kutoa tamaduni zao na tamaduni za Watanzania. Lakini lingine sasa ni waombe kwamba ardhi hii ni kweli Wananaitolia wamejitolea kwa moyo mmoja wakawapa bila kuwa na shilingi yoyote, kwa kujali umri wa wazee kwamba tuwape kwa sababu ni baba zetu. Lakini ninachowaomba kwamba tujitahidi wote kwa pamoja kwamba angalau basi tuweke alama. Tuweke alama kwa sababu ardhi pia inatakiwa kuwe na alama. Na jinsi mtendaji aliposema kwamba ni vema hata kwa vitu vyote, hata kibao yenyewe tu ikiwekwa, kwa hiyo inaonekana kwamba hata watu wakipita barabara wanajua kwamba hii eneo ni eneo la Chama cha Wazee Wanaume Tanzania, na itawafutia kwa sababu hii barabara ni barabara ya watalii inayoingia Randilen. Kwa hiyo ina kivutio nyingi cha watalii. Tumepakana na Tarangire, kwa hiyo ni karibu sana. Kwa hiyo ni vema kwa malengo yale ambayo yamekusudiwa, tunaomba basi tujitahidi kwa nguvu zote, angalau ionekane basi chochote kile kinachoendelea, hata kama ni kidogo kidogo.
Nia ya wakuu wenye maono kuanzisha chama waligundua matatizo mengi ya wazee wote kwa ujumla, wanawake, wanaume, lakini hasa kina baba. Hilo leo hii wanaume wazee, kwa kadri tunavyokuwa umri wetu unaenda mbele, maana vijana wanafahamu kwamba tulikuwa vijana, tulikuwa watoto wadogo, tukawa vijana, tukiwa moto kwelikweli, tukaenda sasa tumeelekea kwenye umri wa uzee ambao sasa moto umezimika. Wakati mwingine wazee walikuwa wanatoa, lakini sasa wanapewa, na saa nyingine wanapewa kwa masimango. Lakini pia wakati ule tulikuwa na afya njema kabisa, tukiwa na nguvu, muda wowote ukimwita ananyanyuka na wewe, si ndio? Lakini sasa nguvu zimepungua, maradhi yanatunyemelea, shida mbalimbali za kijamii. Hata kijana mdogo kama hana nidhamu, afadhali nyie wa Masai mmeweka utaratibu wa malaibano. Nilikuwa sijawahi kuwaona kabisa, yaani kitu nilichokiona leo kimojawapo ni hicho cha fahari. Wale nia yao ni kama circuit breaker kwenye umeme, kukiwa na shida shida wanatuliza. Lakini makabila mengine hayana hilo. Wazee wananyanyasika, wazee wanatukanwa na vijana. Unaweza ukakuta unaenda sehemu nyingine, kwanza tukishakuwa wazee marafiki wanapungua. Sasa rafiki anafuata nini kwako? Kwa hiyo tukagundua kwamba matatizo mengi ya wazee hata ya kijamii, mipaka, unakuta mzee anagombana na mipaka na kijana amemdhulumu, hana pa kwenda, namuomba Mungu. Tukaona kwamba tunahitaji kuwa na miradi ili tuweze
Shukuru sana mkurugenzi wa miradi Bwana Desideri, naona yote ameyamaliza. Yote amefanya nini? Yaani yote, yani niwaambieni kitu. Na haya anayoongea yeye ndio mkurugenzi wa miradi Chama cha Wazee Wanaume Tanzania, na yeye ndio afisa miradi wa chama mkoa wa nini? Wa Dar es Salaam, lakini yeye ni mjumbe wa sekretarieti kuu ya nini ya chama. Umeona? Kwa hiyo yani yote amefanya nini? Na yote aliyoongea sio kuwa anaongea utani, sio kuwa anaongea nini? Unajua Tanzania tumezoea kuwa mtu anaposema Watu wanakuwa hawataki kufanya nini? Hawataki kuamini, lakini yote anayoyasema ni ukweli, na mmemwona leo ameamua kuja, sio tu kuja kuwasalimia, kuja kuona eneo la chama na ili kufanya nini, kuplani nini tunatakiwa tufanye, si ndio jamani? Lakini meneja, naomba nirudi nyuma kidogo, kwa heshima kubwa naomba tufikishie salamu zetu kwa viongozi wa CRDB, wananchi hawa, kwa niaba ya wananchi. Tukuombe basi kama mheshimiwa mkurugenzi wetu wa miradi, na tulifanya mazungumzo na zonal manager kuhusu masuala ya hiyo upandaji miti, upandaji na miradi mingine kwa ajili ya wazee. Tukuombe tufikishie salamu, tusaidie basi hata tuchimbiwe. Mkurugenzi wa miradi amesema hatutaki pesa, tunataka nini? Tukuombe basi katika vikao vyenu, sema wazee wananchi wa Naitolia wameomba angalau wachimbiwe hata kisima, sio fedha, na pia mtusaidie kupanda, mtusaidie kuhusu masuala ya upandaji wa miti. Lakini pia kabla sijaenda mbali zaidi, naomba mpokee salamu ambao ni ujumbe mahususi sana kutoka kwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum. Makofi kwake. Na nataka niwahakikishie kitu kimoja, kikao hiki sio kwa tunabahatisha. Kikao hiki hata president anajua. Hata president anafanya nini? Sijui kama mnanielewa wazee wangu. Hata jeshi la polisi wanafanya nini? Na tunaamini sana wananchi wa Naitolia ni watu wema sana, ni watu wema. OCD wa Monduli alisema sisi tena polisi, nikamwambia hapana, sisi kule ni kwetu na sisi sio wanasiasa, sisi sio nini? Hiki ni chama cha jamii, chama cha nini? Hapa wazee wangu hakuna siasa. Hata ukiona kuwa kuna kiongozi amepokea akasema CCM oye, ni sawa, ni oye, si ndio? Lakini hakuna kiongozi wa nini? Hakuna kiongozi wa chama. Hiki ni chama cha kijamii, si ndio? Yaani maana yake tunatengeneza mazingira na hatuna namna. Iko hivi, mtawala ni nani? CCM. Yaani lazima tufate sheria za nini? Si ndio jamani? Na mimi niwaombe kabisa wazee wangu kwa nia njema, na sijaja hapa pia kwa ajili ya kumpigia kampeni mwenyekiti. Mimi binafsi kama kiongozi mkuu wa chama na viongozi wangu wote Tanzania nzima tunamkubali sana mwenyekiti na mtendaji, makofi kwake. Yaani nataka niwaambie kazi kubwa aliyowafanya, nyie mnaweza mkachukulia ize. Kwa nini tunasema mama mitano tena? Tunasema mama mitano tena akamilishe nini? Akamilishe kazi, si ndio jamani? Nyie mnaona mama amefanya hiki, amefanya hiki, amefanya hiki, si ni ukweli? Au jamani ni uongo mama hajafanya kitu? Amefanya. Kwa hiyo pia mwenyekiti wetu amefanya. Yaani mimi nasema hivi, hata kama kuna watu wa vyama ambao ni vya upinzani, msije mkasema kiongozi mkuu wa chama alikuwa na mnadi. Hapana. Nasema mazuri aliyofanya nini? Na mazuri ya kwanza aliyofanya mwenyekiti Laiboni, sisi kupata lile eneo, nyie mnapata miradi, nyie mnapata nini? Hivi tungekuwa hatuna lile eneo, meneja wa CRDB mzee ungekuja leo? Meneja wa CRDB angekuja kufanya nini?
Majina naitwa Joseph Laitetei Laizer, mwenyekiti taifa chama cha wazee wanaume Tanzania. Awali ya yote tumekuja katika kijiji cha Naitolia, wilaya ya Monduli. Lengo letu kubwa, tumepata mahali pa kufungulia miradi mingi ya chama cha wazee wanaume Tanzania. Unajua wazee kule nyuma wamekuwa watu omba omba, lakini wale wale wazee wale wale wangeweza kuwezeshwa, wangeweza kufanya shughuli pasipokuwa tegemezi. Wazee wengi wanakufa kwa sababu ya stress. Unakuta mzee ameachwa nyumbani, mama ameenda kuwatembelea watoto wake, mzee ameachwa nyumbani, hana mtu anayemtegemea, hana mtu anayeweza kumsaidia. Sasa yule mzee, ule upweke unamsababisha yule mzee kupata stress. Matokeo yake anapoteza maisha, anamwacha mama anarudi na watoto wake. Lakini bi yake yule yule mzee, kama angeliweza kupata mahali pa sehemu kama mabonanza ya wazee, kwenye vijiwe vya kawa ya wazee, yule mzee anaweza enda pale, akaenda pale akabadilishana mawazo na wazee wengine, hatimaye mwisho akarudi nyumbani hana stress. Kwa maana hiyo basi, hapa Naitolia tumepata eneo ambayo tunataka kufungua vitu vya namna hiyo. Tunataka kufungua vitalu vya kitalii, tunataka kufungua vitu vya asili vya ambayo tuliziacha. Tunataka kufungua makempu ya kitalii kwa ajili ya faida ya wazee, miradi ya wazee. Umeelewa? Kwa maana hiyo basi, kwa njia ya namna hii wazee watakuwa sio tegemezi, maana wazee watakuja, wataungana na wazee wengine kwenye sehemu kama hizo, maisha yatasonga mbele. Kwa hiyo wazee hawatakuwa tegemezi na miaka ya wazee itazidi kuongezeka kwa sababu hawakuna stress tena ambayo kama mzee kukaa peke yake.
Mimi naitwa Kibuzo Senga Kibuzo, ndiye Balozi wa chama hiki cha wazee wanaume Tanzania, na leo tuko kwenye ziara ya kuimarisha chama na chama hiki cha wazee wanaume. Leo tuko hapa Monduli, tumekuja kwa ajili ya ziara, kwa ajili ya kutembelea eneo letu la chama cha wazee wanaume ambapo tutajenga ofisi ya taifa na miradi mbalimbali ya kitaifa kwa manufaa ya wazee wetu. Hakika kiongozi mkuu wa chama chetu ni kiongozi makini sana, ni kiongozi anayejituma na kujishusha sana kwa wazee, na ni kiongozi ambaye tunajivunia kuwa naye. Hakika kwa chama chetu cha wazee wanaume, huyu ndiye kiongozi sahihi kabisa kwa wakati wake, kwa sababu bila yeye tusingepata hata ile eneo ambayo tumepata, eneo la heka 10 kwa ajili ya kufanya mambo mbalimbali na miradi mbalimbali ya chama ambayo tunategemea itaendelea kufanyika kwa manufaa ya wazee. Na pia nimemshukuru sana kiongozi mkuu kwa kuona kwamba ameweka pendekezo kwamba wazee sasa hivi waanzie angalau miaka 45 waanze kutambulika kama wazee na waweze kusajiliwa ndani ya chama chetu cha wazee wanaume kuanzia miaka 45 na kuendelea. Ukiangalia ni kundi ambalo ni wana nguvu sana, kuanzia miaka 45 mpaka miaka 60 bado ni wazee wenye nguvu sana. Na pia kama ilivyo inavyoonekana kwamba wazee ndio wanaomiliki mali, mali nyingi zinamilikiwa hata ukiingia kwenye familia, wazee ndio wenye mali nyingi sana. Lakini mabenki hayawakopeshi wazee kwa sababu wanaona kama wamezeeka, wakati wao ndio wenye hazina. Badala yake mabenki yanakopesha watoto na mzee anakataliwa kukopa. Lakini nafikiri serikali iangalie sana swala hili ili wazee wanaume nao waweze kujikwamua kimaisha.